Yana karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ya na ndugu mtazamaji, tunaungana tena katika masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na njegere. Njegere ni chakula ambacho ni kizuri sana, lakini watu wengi hawajui wala wafahamu siri iliyoko nyuma yake. Ni chakula ambacho kikiandaliwa vizuri kinafaa kwa afya na ni tiba nzuri sana kwa magonjwa mbalimbali yanayotusumbua kila siku. Njegere scientific name au jina lake la kisayansi inajulikana kama Pisum sativum. Ni green peas ambayo ni nzuri sana kwa afya na pia imekuwa ikiandaliwa na makampuni mbalimbali katika kutengenezea vidonge ambavyo wanatuletea na tunanunua kwa bei kubwa. Yana ndugu msikilizaji, kabla tujaendelea zaidi, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili tunapo up to date au kuweka video zetu uwe wa kwanza kuvipata. Na faida namba moja ambayo hutokana na njegere ni pamoja na kupunguza lehemu au mafuta machafu katika mwili wa binadamu, yani tunaita low density lipoprotein LDL. Ni kwa sababu inayo fiber za kutosha, yani kambalishe, nyuzi nyuzi. Hivyo basi inapofika katika mfumo mmeng'enyo wa chakula husaidia kunasa lehemu, ni cholesterol trap, ni kinasa mafuta machafu katika mwili wako na itakusaidia sana. Na pia itakusaidia sana hata kupata choo kikubwa vizuri sana endapo utatumia njegere. Lakini faida yake namba mbili ni pamoja na kuboresha afya ya ngozi, improve skin health. Inasaidia sana njegere. Na hii ni kutokana na kuwepo zeaxanthin pamoja na lutein katika ukijani wake, inafanya ngozi iweze kung'aa vizuri sana endapo utaitumia mara kwa mara. Lakini faida nyingine ya kutumia njegere ni pamoja na kushusha kiwango cha pressure, tunaita lower blood pressure. Inashusha pressure vizuri sana tu. Unaweza ukaichemsha vizuri, unachemsha kidogo tu pasipo kuweka chumvi, alafu unaisaga kwenye blender, unapata ile uji uji wake unatumia mara kwa mara. Itakusaidia sana kuweka pressure yako kuwa nomo muda wote. Lakini faida nyingine ya kutumia njegere ni pamoja na kupambana na kisukari au kushusha kiwango cha sukari kwenye damu, yani blood glucose. Hivyo basi inapambana na diabetic au kisukari. Haina wanga ambayo inaweza ikahatarisha au kuongeza au kupandisha sukari kwenye damu yako, na ndio maana tunasema ni chakula cha wenye kisukari. Kwa hivyo basi unaweza ukaichemsha kidogo alafu ukaiblend. Baada ya kuiblend ukapata ile tope tope lake au uji uji wake, ukaongeza unga wa mdalasini kidogo, alafu ukatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, ama utatumia mara kwa mara mpaka pale utakapokaa vizuri. Lazima sukari itakaa vizuri kabisa. Ni chakula cha wenye kisukari. Kwa wale wenye kisukari, changamkieni, tumieni njegere ili muweze kukaa vizuri na mbaki na afya nzuri kabisa. Na faida nyingine ni kwamba njegere ina protini nzuri sana endapo utaichanganya na soya. Unaweza ukatengeneza maziwa ya njegere ukachanganya na maziwa ya soya ukatumia ikawa mbadala ya nyama au protini inayotokana na product za wanyama kama nyama nyekundu na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukatumia huo mchanganyiko na ukakaa vizuri kabisa na ukarecover na ukapata protini iliyo safi. Na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umeona faida ambazo hutokana na njegere. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.